Leo ikiwa ni Aprili 4 mwaka 2018, wachumi wametaja mambo kadhaa yanayoweza kulisaidia taifa la Tanzania kuwa na ushindani katika mazingira ya utandawazi, ikiwa ni pamoja na ukuaji wa uchumi unaotegemea viwanda. Baadhi ya mambo ambayo wadau hao wa uchumi wameyataja wakati wa ufunguzi wa warsha ya 23 ya utafiti chini ya taasisi ya REPOA ni pamoja na udhibiti wa bidhaa feki, uboreshaji wa mfumo wa elimu, uboreshaji wa miundombinu pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara. Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko kutoka Zanzibar Amina Salum Ali, Mkurugenzi wa REPOA Donald Mmari na mkurugenzi wa taasisi binafsi Abdul Samadi Abdurrahim wamezungumza na waandishi wa habari na kueleza mikakati ya kufikia lengo la uchumi wa viwanda.
Lengo kubwa la warsha hii ni kuona ni afua au hatua gani zichukuliwe katika elimu, katika ujuzi, katika kuwahusisha wanawake na vijana ili mkakati wetu wa ujenzi wa viwanda sasa uendane pia na hali halisi ya mabadiliko duniani, lakini pia changamoto ambazo tunazo ndani. Serikali sasa imechukua hatua moja ya kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule ya msingi na shule ya sekondari, jambo ambalo lilipoanza hatukutegemea patakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi walioandikishwa kama sasa. Lakini hatua ya pili ambayo imechukuliwa na serikali sasa ni kuongeza umeme katika gridi ya taifa, ikiwa ni pamoja na mitambo iliyofunguliwa wengine jana Kinyerezi, lakini kubwa kabisa yote itakuwa ni ujenzi wa bwawa la Stiegler's Gorge kule Rufiji itakayotoa megawati 2100. Mradi ambao ulifikiriwa na Mwalimu miaka akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baba wa taifa, lakini haukufanikiwa. La Tanzania tumepata bahati ya kuwa katika eneo la kimkakati. Ndio nchi pekee katika ukanda huu inapakana na nchi 8. Na katika hizo nchi 8, nchi 6 hazina bahari. Hivyo zinategemea bahari zake kupitia nchi ziko baharini. Na sisi tuna hizo nchi. Lakini sisi ndio nchi pekee katika Afrika Mashariki ambao Mungu ametujalia kuwa na bandari zaidi ya 5. Watu wanaangalia Tanga, Dar es Salaam na Mtwara, lakini wanasahau Bagamoyo inaweza kuwa bandari, wanasahau Kilwa inaweza kuwa bandari, wanasahau Mikindani inaweza kuwa bandari.
Kwa mwaka huu, katika bajeti ya mwaka huu, tunatarajia kwamba tutapata msaada mkubwa sana wa kuweza kufufua viwanda vyetu ambavyo vipo, lakini pia na kujenga viwanda vingine vipya. Sisi tunatofautiana kidogo na mkakati, kwa sababu mkakati wetu tumesema kwamba tujenge viwanda kutegemea na uwezo uliokuwepo ndani ya nchi yetu. Na sisi kwa Zanzibar uwezo wetu mkubwa tunaangalia katika sekta ya utalii na sekta ya kilimo, kwa sababu sekta hizi na uvuvi. Sekta hizi tatu ndio ambazo muhimili wa uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo viwanda vyetu vyote mtakavyoona kipindi cha miaka miwili hii mpaka tunaingia 2020, mwisho wa vision yetu, ni dira yetu, itakuwa katika maeneo hayo makubwa matatu.
Yako maeneo mengi ambayo yanaipa Tanzania fursa ya kuwa na uchumi shindani na wenye tija, na unaweza kuwa unaendeshwa na viwanda kama ambavyo ndio nguvu ya serikali inakoelekezwa. Lakini tukasema kwamba ili tuwe na uchumi ambao ni shindani unaozidi kukua haraka, lazima tutumie fursa tulizonazo, na fursa hizo nimeainisha fursa tatu. Ya kwanza ni eneo la nchi la kijiografia ambayo Mheshimiwa Waziri pia amefafanua. Tanzania imezungukwa na nchi 8, na katika hizo 8 6 hazina bandari. Sasa sisi tuna uwezo mkubwa wa kutumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tunakuwa ni nchi ambayo inatumika kama kituo, kama hub ya uchukuzi na usafiri katika kanda hii ya Afrika. Lakini pia lingine ni rasilimali ambazo tunazo, rasilimali nyingi, kwa mfano za madini, gesi asilia, misitu, wanyama pori, lakini pia tunayo ardhi kubwa ya kutosha kuwa wazalishaji wakubwa wa bidhaa za kilimo ikiwa ni pamoja na chakula katika bara la Afrika. Lakini pia tunayo rasilimali watu, idadi kubwa ya vijana, lakini tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na stadi za kutosha kuweza kuajirika, lakini pia hata kujiajiri wenyewe na kuweza kushindana katika mazingira ya dunia. Lakini la pili nikasema tuna utulivu wa kisiasa na kijamii, yani political and social stability. Ukilinganisha Tanzania na nchi nyingi zinazotuzunguka, na nyinyi mnafahamu nchi ambazo zimekuwa na conflicts na vita vya miaka mingi na mapigano na tofauti za kikabila, za kidini, nyinyi mnafahamu. Lakini Tanzania Kulinganisha na nchi nyingi, tuna utulivu mkubwa ambao nayo ni faida ya asili ambayo tunaweza kuitumia pamoja na hizo rasilimali zetu, pamoja na eneo letu la kijiografia, tukawa nchi moja ambayo inaweza kuwa shindani sana na inafanikiwa sana katika masuala ya viwanda.
Hili bomba lina changamoto nyingi. Kwanza wanasema it's the longest heated pipeline in the world. Liko heated, lina fiber optic na limoto. Sasa leo tunapokuja kuzungumzia kuhusu zile standards na specifications za welders, sio hawa welders tu waliokuwa wanachoma choma mjini. Kuna coded welders ambao wanatakiwa kuwepo katika hili bomba. Kwa hiyo hao welders tunawasema ni coded welders. Tanzania hatuna coded welders. Kwa hiyo ili kuwaweza kuwatafuta, na wapo welders ambao mimi tuliwahi kuwaita hivi karibuni, tuliita welders 250 walikuja ofisini kwetu ya association, tukawaorozesha na tumekuja kuangalia zile standard wanazotumia, lakini tukaja tukajua kwamba hawana ule uwezo wa kuwa wachomaji wa hili bomba. Ni special category ya bomba ambayo inaitwa coded welders. Kwa hiyo association sasa hivi imejiandaa na tayari tunazungumza na wadau wakina Total, wakina Tullow na Sinopec. Tumeshawaita wako nani nchini hivi, wameshafika leo, wanakuja kuwaonana na hawa welders ili kuwapa zile standard, wajengewe uwezo haraka haraka, kwa sababu welders humpeleki skuli tena, unamwongezea ule uwezo wake kwa kumpa vile tools na kumuonesha jinsi gani anatakiwa nani. Kuna mambo ya x-ray katika hili bomba. Wenzetu technology ni muhimu, na tunapozungumzia kile capacity building tunasema ni hiyo technology. Hatutaki Tanzania tupitwe na wakati ikawa zimekuja technology za kutumika katika bomba la Uganda hatuzijui. Tayari watu wanajua kwamba ajira si chini ya watu 30,000 zinahitajika. Kwa upande wa Tanzania tuna rasilimali nyingi ambazo zinaweza kutumika. Kwa mfano tuna waseremala wanahitajiwa wengi, cement nyingi sana, insurance tunazo makampuni mengi Tanzania. Unapokuja kuzungumza katika issue ya nondo, steel manufacturers tunao Tanzania. Unapokuja kuzungumzia vile yule mtu wa chini, zile goods and services tunavyosema nyanya, kuku, hivi tunakaa tunajiuliza leo ikija katika hili bomba, umesikia inahitajika si chini ya tani 10,000 per day kwa siku moja kulisha wale contractors wote. Tutawatoa wapi ikiwa hatujajenga huu uwezo ndani ya nchi leo? Kama hatukuweza kuimarisha mkulima, mfugaji, kumpa uwezo, kumpa zile standards zinazohitajika ili tuje tuwalishe hawa macontractor. Otherwise hivi vitu vitatoka nje.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.